Safari ya miaka miwili ya Rais Magufuli madarakani, Watanzania wanasemaje?
Jina naitwa Faraji Suleiman, mkazi wa jimbo la Morogoro mjini, lakini naishi Kionda. Kama swali lilivyokuja kuwa miaka miwili ya Magufuli katika uongozi wake, kitu gani kimenifurahisha? Kwa vitu ambavyo vimenifurahisha na vimefanya vizuri katika nafsi yangu ni vitu vingi sana, lakini kwa uchache, kwanza amejitahidi kuifanya serikali iwe sawasawa. Hii haimaanishi kuwa serikali zilizopita zilikuwa haziwajibiki na kuifanya serikali iwe sawasawa, hapana. Lakini yeye kaja kwa namna yake kwenye kuiboresha serikali, kwenye kuifanya serikali iwe na adabu na watu wake pia wawe na adabu, uwajibikaji uwe mzuri katika serikali. Sasa yamefanyika mengi, wale waliofanya tofauti wakawekwa pembeni, wale waliofanya sawasawa wakapongezwa. Juzi hapa tukaona watu wamepewa vyeti, wamepongezwa kutokana na kamati ya nini sijui hiyo.
Kwa jina naitwa Deodatus Katolile, ni mkazi wa Sumbawanga. Maoni yangu binafsi katika miaka miwili ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni mazuri. Tumeona kwanza, moja, nidhamu kazini. Tumeona ufanisi mbalimbali, miradi inakwenda. Tumeona kwa sisi wanyonge anatusaidia. Kimsingi uwajibikaji kwa awamu ya tano naweza nikasema ni mzuri. Tumeona mashule, mambo ya afya, mambo mbalimbali. Kwa kweli amejitahidi sana tofauti na awamu nyingine.
Kuna wengine pia tena walikuwa hawana uwezo wa kusomesha wanafunzi, sasa hivi wanasomesha kwa vile elimu ni bure. Chao tu ni kuwavisha tu mavazi na kuwaendeleza tu shule. Na mimi nashukuru, ingawa sikufaulu tu kusoma, na nashukuru na mimi sasa hivi biashara yangu ni kuuza mboga, na sasa hivi nimejitusha mboga. Tuna miaka miwili ambayo hii imepita, tunaona uongozi wako umeshafanya kitu bora. Na tena tunaomba tena uende kutujengesha hivi hivi.
Mimi naitwa Fujensia Alex Kapama, ni mkazi wa Mpanda na Katavi. Kwa uongozi wa Rais Magufuli kwa kweli naukubali. Mimi Magufuli namkubali kabisa kwa sababu utendaji wake hauna mashaka. Nikija habari za tangu ameingia madarakani miaka miwili hii, hospitali kama mama, hospitali kwa kweli tunaziona huduma. Ule ukatili uliokuwa unajitokeza, wakina mama kunyanyasika, unapofika labda unakuta huduma hazipatikani, kwa kweli sasa hivi zinapatikana. Japo kuna upungufu wa madawa, lakini unapata huduma, unashauriwa, unaonyeshwa wapi pa kupata dawa. MCD naona tuna vituo vya MCD vipo vinaonekana.
Huduma za makazini sasa hivi zinakwenda vizuri tu, hazina wasiwasi, maana sasa hivi kumesha kuwa mnyooko fulani wa kuwa mtu unajali kazi yako, alafu ukipita pale nani kazini, heshima inakuwepo kuwa kwamba ni mfanyakazi mwenzetu, sio zamani ulikuwa ni unyanyasaji tu.
Ndani ya miaka miwili hii namzungumzia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kazi anayoifanya ni njema na sisi wananchi wanyonge tunaiona, na wananchi na Watanzania kwa ujumla, hii kazi anayoifanya na kusimamia na kuiongoza nchi hii, anapotutoa na anakotupeleka tayari tunaona mwelekeo, na Mungu amjalie, na nadhani mpaka mwaka 2025 Tanzania yetu itakuwa vizuri sana na ulimwengu wote utatuangalia kwamba Tanzania ni mfano kupitia uongozi wake.
Kutoka moyoni ninawashukuru sana, asanteni sana kwa kunipa kura nyingi. Ahadi niliyoitoa bado inabaki pale pale kwamba ndugu zangu wa Muheza, ndugu zangu wa Tanga, ndugu zangu wa Tanzania sitawaangusha. Nitakuwa mtumishi wenu. Ninafahamu jukumu la kupewa urais ni jukumu kubwa, linahitaji maombi kutoka kwenu, linahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwenu, linahitaji sala kutoka kwenu. Ninaamini mtaendelea kuniombea ili nitimize haya ambayo ninaamini ninatimiza kwa ajili ya wana Muheza na kwa ajili ya Watanzania. Ninafahamu kazi ya kuongoza inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa jina naitwa Christina Abrahamu Mshani, ni mkazi wa mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpanda mjini. Kwa miaka miwili Rais John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa sana. Katika eneo ambalo ninalopenda kumpongeza zaidi katika afya, mimi ni mama, nilijifungua kwa operation lakini huduma nilipata nzuri tofauti na miaka ya nyuma.
Lakini pia nampongeza katika eneo lingine la ardhi, kwa sababu sisi watu wengine wenye ngazi za chini tuna viwanja na nyumba tulizojenga kwenye maeneo yenye hayajapimwa, lakini kwa sasa tunaendelea kupewa huduma, tunaanza kulipia vile viwanja, tayari tunatambulika kwamba ni maeneo yetu halali. Katika hilo ninampongeza, lakini pia napongeza katika eneo la maji. Maji kama sisi wamama tulikuwa tunahangaika, lakini sasa hizi hapa wilayani Mpanda maji yanatoka vizuri, japokuwa ni kwa kiwango kidogo, lakini tunapata maji tofauti na kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa hatupati maji. Maji yalikuwa ni ya shida, tunaenda kuchota maji mbali, lakini kwa sasa maji yanatoka vizuri. Kwa hiyo ninampongeza Rais kwa kusimamia maeneo haya na wafanyakazi pia kwa ujumla wa idara ya afya, wa idara ya maji, kwenye maji na ardhi. Kazi inaenda vizuri, japokuwa mapungufu yapo ni madogo ambayo inatakiwa wayafanyie kazi ili hali iendelee kuwa nzuri katika maeneo
Naitwa Ramadhani Rashidi Dibunyagale, ni mkazi wa jimbo la Morogoro mjini. Miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, kazi alizozifanya, kwanza mimi nimpongeze sana, na Watanzania wote tumpongeze na tumuombee kwa juhudi na jitihada anazozifanya za uzalendo. Mara ni kitendo anachokifanya cha ujasiri mkubwa, lakini kinahitaji sisi Watanzania tuweze kumpa nguvu na tuweze kuona kwamba ni mtu aliyojitolea sana moyo wake katika uzalendo kwa wananchi wa Watanzania. Mimi nayasema haya kwa sababu karibuni serikali zote zilizopita nimeziona, tokea serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, namna gani alivyokuwa ametuongoza, kitu gani kilikuwa kinamuuma wakati ule ilikuwa Tanganyika, na anachofanya Mheshimiwa Magufuli ukiangalia na kile alichokuwa anakizungumza Julius Kambarage Nyerere ni sawa sawa. Kwa hiyo sisi wa Tanzania haya anayoyafanya unaweza ukasema kama miujiza, lakini ni mtu alikuwa anakerwa ndani ya moyo wake,
Nampongeza sana rais wetu. Kwa kweli ni Mungu amemteua katika nchi yetu ya Tanzania. Amefanya mambo mengi mazuri. Hata kama wanampiga watu wengine wanamsema vibaya, baba kubali kwa mabaya unayoambiwa, lakini ninajua ipo siku watu watakiri kwamba umefanya mema. Endelea kupiga kazi, endelea kufanya kazi kwa uaminifu na Mungu anaendelea kulinda, tunaendelea kukuombea sana sana. Hata kama mwingine aombe na kusemea mabaya, yale ni maombi kwako, uendelee kuyapokea. Usichukie, endelea kuyapokea kwa sababu mabaya yanageuka na kuwa mema kwa Mungu, kwa sababu unatenda yaliyo mema.
na ndio maana wako wanabeza, hawaamini ndani ya macho yao. Na sisi tutoe shukrani kusema kwamba rais huyu ni Mungu mwenyewe ametuletea, na sisi tunamuomba Mungu huyu atuwekee mtu huyu ili aendelee kufanya hizi shughuli ambazo anazozifanya, kwa sababu sio za kawaida. Kwa kweli mimi kama mwenyekiti wa mila na desturi wa mkoa wa Morogoro nimefarijika sana, na hata ukiangalia sasa hivi hata ile hali ya kwenye makazi kwenye serikali kidogo kuna adabu, mara kidogo ile hali ya adabu kazini ilikuwa ina mapungufu, lakini sasa hivi kila mmoja anajituma, kila mmoja anajitambua kwamba wapi anatakiwa afanye nini. Haya yote ameyaleta yeye kwa muda wa miaka miwili, kwa mimi jinsi nilivyoona.
Nataka niwahakikishie sitabadilika. Nitalala mbele na haya mafisadi, nitayatumbua mpaka yatumbuke kikamilifu. Kwa hiyo sitaangalia sura zao, sitaangalia utajiri wao. Nitakachokuwa ninaangalia ni masilahi ya Watanzania maskini ambao wameteseka kwa muda mrefu. Tanzania ilikuwa imeshakuwa kawaida, wajane wanadhulumika, hawaangaliwi. Watanzania ilikuwa imeshakuwa kawaida, mtu mashamba wanachukua, na hasa katika mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Katibu Mkuu amezungumza, anachukua mashamba hayalimi, anafuga nyoka mle, lakini ole wako usogee pale, unashughulikiwa kikamilifu. Siwezi kamwe, siwezi kuiacha Tanzania katika hali hii.
Na ndiyo maana ndugu zangu, nimesema na naendelea kusema, hawatapenya, hawatapenya. Nitasimama nao mbele katika kuhakikisha haki na masilahi ya Watanzania wanyonge yanapatikana.
Uongozi wa Rais Magufuli kwa kweli ni mzuri na unatutosheleza na ndio tunaoutaka, kwa sababu hao marais wote waliopita wangekuwa hivi, tungekuwa mbali, tusingekuwa na shida za sasa hivi. Dhuluma hizi ndogo ndogo zisingekuwa. Wanaompinga naona huenda sio Watanzania au ni walevi. Huwezi kupinga ukweli. Ukweli mara nyingi unakwenda kwenye ukweli na uongo kwenye uongo, unakwenda kwenye uongo.
Tumeona anajitahidi. Kwanza tunamsifia kuhusu haya makinikia. Kuna watu walimbeza, kuna watu walimwona kama vile anaanzisha ligi ambayo haiwezi. Kuna wengine walisema rais anakurupuka, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameonyesha uwezo mkubwa wa kipaji chake alichozaliwa nacho kwa kutetea maslahi ya wananchi. Namuomba Mwenyezi Mungu amsaidie sana. Nikiwa mimi mwananchi nampongeza kwa manufaa ya nchi yetu, anafufua uchumi wa viwanda. Reli yetu tunaona inaendelea, anapanua bandari, analeta wawekezaji wengi. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio. Ila kwa mtu ambaye alizoea kukaa tu bila kufanya kazi, ataona maisha ni ajabu, lakini maisha ni mazuri tu, inaendelea kama kawaida. Ukifanya kazi hela ipo. Lakini ukitegemea maisha ya kuombaomba utaona maisha ni magumu. Ila kuna wale ambao walitegemea maisha yale ya rahisi rahisi tu, lazima waone maisha magumu. Lakini rais wetu anafanya kazi kutetea wanafunzi. Tumeona juzi kwenye mifano mikopo ya wanafunzi, wakati ule wanafunzi walikuwa wanapata tabu sana kuhusu mikopo, wanafunzi walikuwa wananyanyasika sana, mara waandamane. Kisha sasa hivi hatuone maandamano, kwa sababu watu wanapata kilicho sahihi chake.
Naitwa Hawa Ramadhani, nakaa Tandahimba mjini. Mimi miaka miwili ya Magufuli naizungumzia kwa mazuri aliyoyafanya. Kwa kweli binafsi sijaona hata moja baya alilofanya. Kwanza, sasa hivi serikali ina nidhamu. Muda wote ukenda mahospitalini unatibiwa vizuri, ukenda shuleni wanafunzi wanasoma vizuri, lakini yote nidhamu alokuwa juu. Kwenye vyombo vya habari navyo alikadhalika. Maana mwenyewe rais anapiga hadi simu. Kwa hiyo hata wenyewe wale wanastuka. Kila wakikaa wanajua moja kwa moja rais anawaona hata kama angalii kipindi. Lakini mtu akiangalia kama Channel 10 hivi anajua mheshimiwa mkuu mwenyewe ananiangalia. Kwa hiyo lazima afanye vitu vizuri. Kwa kweli mambo mengine mazuri ni kuhusu mawaziri aliowaweka. Mawaziri wote wanafanya kazi. Sijaona mawaziri hata mmoja kwa kipindi hichi anamwangusha. Yaani nchi inataka iende kama hivi. Zamani watu walikuwa wanasema oh, rais kila siku anaenda nje, anafanyaje? Lakini mimi naona sasa hivi rais hata siku moja hajaenda nje, watu wote wanamfuata. Mimi linalonifurahisha kubwa la kuwa mtu mwenye ukakamavu, mwenye kujiamini, kuamua ashindane na watu hao wanaonunua madini. Ameshindana nao na tumewini, na wamekuja wenyewe hapa na wamekubali kutulipa dola walizokubali. Hilo mimi nampa rais big up. Dole yani, endelea kaza uzi. Wabaya watatoka wenyewe, sisi tunakuaminia na tupo kwa ajili yako. Wananchi wanaopenda maendeleo lazima rais watamuona anafanya jambo. Ila wale waliokuwa wanapitia milango ya nyuma lazima watamuona rais afanye jambo.
Tukisimamia vizuri madini yetu kama Tanzanite, tukasimamia vizuri madini yetu kama almasi, tukasimamia vizuri madini yetu kama dhahabu, copper, uranium, iron, coal, tuna madini kila mahali, lakini majamaa wamekuwa wakisomba tu, wakisomba tu. Tunaendelea kubaki maskini. Tusimamie hii rasilimali yetu, kila mmoja awe askari. Rasilimali hii ikitumika vizuri, Tanzania tunawahitaji wawekezaji, lakini si wawekezaji wa kuja kutuibia. Kama patakuwa na mwekezaji ambaye anafikiri anakuja Tanzania kuwekeza kwa kisingizio, lakini ni kuja kutuibia, asije. Ameula wachuya, kwa sababu wakati huu hataiba.
Atalia. Na hili nalisema kwa uwazi kwa sababu tumeamua kupambana kwa ajili ya vita ya uchumi, kwa ajili ya taifa letu. Tanzania ni tajiri mno. Tajiri. Tumejaribu airport siku moja tu tumeshika almasi zenye thamani ya madola zaidi ya 29.5. Dhahabu yenyewe ndio usiombe. Ni uozo, uozo, uozo.
Mimi naitwa Profesa Raphael Chibunda, ni makamu wa mkuu wa chuo wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa kweli kwa kipindi cha miaka miwili chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli tunashuhudia mabadiliko makubwa sana. Kwanza, kwa sababu elimu inaanza shule ya msingi mpaka kufika vyuo vikuu, sisi wa vyuo vikuu ni watumiaji wa matunda yanayozalishwa katika elimu ya chini. Tumeanza kuona mabadiliko kwamba hata wanafunzi ambao sasa kwa miaka miwili hii tumewapokea katika vyuo vikuu vyetu, kwanza wameongezeka kwa sababu ya fursa kubwa sana ambayo imetolewa kwa ajili ya mikopo inayotoka kwenye bodi yetu ya elimu ya juu. Lakini hiyo mikopo tumeanza kuona upatikanaji wa fedha za wanafunzi, lakini hata zile zinazolipwa kwa chuo kama karo za wanafunzi. Kwa kweli kwa nyuma kulikuwa na shida kubwa, na sisi kama viongozi wa vyuo vikuu tulikuwa na shida ya kusimamia uendeshaji wa vyuo. Lakini sasa hivi zile fedha upatikanaji wake, Waingereza wangesema ni predictable. Wakituambia fedha zinatoka mwezi ujao, na kweli fedha zitatoka. Na kama unavyoona hata vyuo vikuu migogoro ya wanafunzi, migomo inayohusiana na upatikanaji wa hizo fedha sio tu imepungua, sisi kwa chuo chetu kwa kweli ni kwamba haipo. Kwa hiyo hilo ni tunda kubwa sana la uongozi huu wa miaka hii miwili ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini hata kwenye shule za chini sasa hivi tunaona ukarabati mkubwa sana unaoendelea kwenye shule za misingi, kwenye shule za sekondari. Tunafahamu kupitia Wizara ya Elimu sasa hivi kuna miradi mikubwa sana ya ukarabati shule, hata zile shule zinaitwa shule kongwe. Kuna shule zaidi ya 80 ambazo sasa ukarabati wake unaendelea. Na hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais.
Mimi kwa maoni yangu naweza kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa sana yametokea katika kipindi hiki. Ya mambo mengi ambayo yamefanyika ni mambo ambayo hatukuzoea, tena yamefanyika kwa spidi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kipindi ambacho serikali imekaa madarakani ni miaka miwili tu, lakini ukianza kuorodhesha mambo yaliyofanyika kwa kweli yanaonekana kama yamefanyika miaka mingi sana. Nikianza tu kwa mfano kurekebisha mfumo wa utendaji kazi wa watumishi wa umma ni jambo ambalo limefanyika kwa kasi na mtakubaliana na mimi kwamba ufanisi umeongezeka. Nidhamu ya matumizi ya serikali imekuwepo, watu wanakaa maofisini, watu wanafanya kazi, hawasafiri ovyo ovyo. Hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyaona kwa kipindi cha miaka hii miwili. Kwa hiyo nidhamu kwa ujumla imeongezeka. Ukienda kwenye upande wa elimu, tunaambiwa kwamba sasa hivi idadi ya wanafunzi wanaoingia shule za msingi ni imedouble, imekuwa mara mbili. Wamefika kama milioni 2 kwa mwaka. Ni kwa sababu ya utaratibu ule unaitwa wa elimu bure. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa pia. Na pia ukienda kwenye swala la rushwa, nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba sasa hivi rushwa haiko nje nje kama ambavyo tulikuwa tumezoea. Yawezekana bado ipo, lakini angalau watu wamepata unafuu mkubwa kwamba ukienda kwenye ofisi za serikali una hakika wa kupata huduma bila kutoa rushwa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa. Lakini kingine ninachoweza kusema ni kwamba kuna swala la miundombinu. Serikali hii katika miaka miwili iliyopita imefanya kazi kubwa sana, pamoja na kwamba ilikuwa inamalizia kazi zilizoanza katika awamu zilizopita, lakini spidi imekuwa ni ya kuridhisha sana. Tumeona barabara zikijengwa kwa kasi, tumeona madaraja yakijengwa sana. Kwa mfano daraja la Kigamboni sawa limemaliziwa vizuri. Tumeona jana tumeshuhudia daraja la Furahisha Mwanza linafunguliwa. Na vile vile tunakumbuka barabara ya Mwenge mpaka Moroko imejengwa na nyingine inajengwa Mwanza. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Pia mali za umma Zimefanywa zitumike kwa manufaa ya wananchi. Kwa mfano mzuri ni madini. Swala hilo endelea kwenye makinikia, wote tumekuwa tukifuatilia na jinsi ambavyo wamemaliza yale mazungumzo. Ni kitu ambacho kimewashinda watu wengi kwa miaka mingi, lakini hii serikali imeweza kuifanya kwa muda mfupi.
Hizi nchi zetu ni changa, matatizo yetu ni mengi, na kubadilisha labda tukafikia neema ambayo kila mtu angependa kuwa nayo sio kitu kinachoweza kufikiwa kwa siku moja. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wanafanya mabadiliko makubwa, kwanza ya kuweka nidhamu katika utendaji katika ofisi hizi tunazofanya kazi, kudhibiti wizi wa mali ya umma, lakini vile vile kuweka mkazo kwenye kuongeza mapato. Inawezekana pakawepo na shida kwa mtu mmoja, kwa vikundi au kwa jamii, lakini nadhani ni sacrifice ambayo hatuwezi kuikwepa. Mimi ombi langu kwa Watanzania wenzangu, wasomi na wananchi wa kawaida, tumuunge mkono, tuwe wavumilivu, kwa sababu njia ambayo tunaenda nayo ni njia sahihi. Lakini tukikata tamaa kwa sababu ya shida ambazo kwa kweli nchi zote zimepitia. Sisi ambao tunasoma vitabu, tunatembea katika nchi zingine, ukilinganisha historia ya maendeleo, hakuna nchi ambayo ilifikia maendeleo yale ambayo kwa ni maendeleo endelevu bila kupita kwenye kipindi ambacho ni cha kufunga mkanda. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha mpito, mimi niombe sana Watanzania wenzangu kwamba tuwe wavumilivu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake, lakini vile vile tufanye kazi kwa bidii na kwa nidhamu, kila mtu kwa nafasi yake, kwa sababu Mheshimiwa Rais hata angetupenda vipi akawa mzuri vipi, hawezi kupata fedha za kuja akatuwekea mfukoni. Serikali itatujengea si mazingira ili tufanye kazi katika mazingira ambayo ni ya haki na kila mtu apate kipato kile ambacho anastahili. Na huu ni ujumbe mimi hata sisi tunaosimamia vyuo vikuu tunawaambia wanafunzi wakiwa hapa chuoni wasome kwa bidii, lakini vile vile wawe wabunifu na wajiandae baada ya maisha yao ya shule. Basi kuna watakaopata kazi serikalini, lakini kwa sehemu kubwa watapata kazi labda kwenye sekta binafsi, lakini wengi wajiandae kwa ajili ya kwenda kujiajiri. Na ni kwa kufanya hivyo tu kila mtu ataboresha maisha yake, na kwa pamoja tutaboresha maisha ya nchi yetu na kuifanya nchi ambayo ni nzuri kwa sisi sote.
Na kwa hiyo naweza nikasema mafanikio ni mengi sana kuweza kuyaeleza, lakini pamoja na hayo kuna changamoto kidogo ambazo mimi naziona. Changamoto ya kwanza ninayoiona ni mazoea. Unajua katika ulimwengu huu bado zile sheria za kimaumbile za science zinafanya kazi. Sheria za kimaumbile zinasema kama kitu kiko kwenye motion kitaendelea kutaka kukaa kwenye motion. Kama kimekaa kitaendelea kutaka kukaa. Ndio sheria za kimaumbile zinavyosema. Hata kwenye jamii ndio hivyo hivyo, kwamba watu wameshazoea vitu fulani. Sasa kuwatoa kwenye mazoea yao kuwaweka kwenye mtindo mpya wa maisha ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa serikali iendelee kupush, iendelee kusukuma, kwa sababu ikinyamaza tu watu wanarudi kule kule walikozoea. Kwa hiyo sasa changamoto ya kuwafanya watu wabadilike, waachane kufanya kazi kimazoea, hiyo naiona kama ni changamoto kubwa. Na solution yake ni kuhakikisha kwamba kila saa serikali inakumbusha kwamba jamani, badilikeni, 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 watu watabadilika. Kinyamaza tu tunarudi kule kule tulikotoka. Lakini swala la pili ninaloliona ni vita dhidi ya bidii hizi zinazoendelea, ambayo hiyo vita sio ndogo, kwa sababu unapokuwa unataka kuleta maendeleo ya nchi ni kama umetangaza vita. Sasa unapotangaza vita, vita haina macho, unajikusanyia maadui wengi sana, wa ndani na wa nje. Kwa mfano, siamini kama washirika wenzetu wa maendeleo kutoka nje, nchi za nje watafurahia sana kuona haya mambo tunayofanya, kwa sababu kuendelea kwetu kuna hasara kwao. Watakosa mahali pa kuuza vitu, watakosa mahali pa kuchukua rasilimali na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa unapambana kuleta maendeleo, lazima uwe tayari kupambana na ile nguvu ya itakayotoka nje kuja kukwamisha. Kwa hiyo tunapokwenda mbele tuwe tumejitayarisha. Wanaweza kujiunga pamoja wakaanza kutuzuishia vita na ni visa mpaka tukachukiwa tukaenda kama Zimbabwe. Kwa hiyo hiyo nalo linaweza likatokea. Kwa hiyo inabidi tuwe makini kwamba inaitwaje, diplomasia. Diplomasia nayo tusiiweke pembeni sana, tuitumie kwa sababu Hawa watu watajiandaa kuanza kukwamisha hizi shughuli. Lakini la mwisho ambalo naweza nikasema ni changamoto ninayoiona ni uendelevu, sustainability ya hizi shughuli ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya tano. Kwa sababu ni kweli vitu vingi vinafanyika vizuri na watu wamefurahi na watu wana matumaini, angalau wana matumaini kwamba tunaanza kuona mwanga. Lakini swali linakuja, katiba yetu hairuhusu mtu kukaa madarakani kwa muda mrefu. Lazima serikali ifike mahala mtu mwingine aingie. Je, tuna uhakika gani kwamba haya mafanikio ambayo yamepatikana yataendelezwa? Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa sababu haya yanafanyika kwa sababu ya mtu aliyeko madarakani ana nia hiyo, lakini hatuwezi kuhakikisha tutampata mtu mwingine wa namna hiyo. Sasa tunafanya nini kuhakikisha kwamba haya mafanikio yanalindwa na tunaendelea na kasi ile ile?
Tumempata Raisi Magufuli, nambari 1. Tumempata Raisi